Wamekuwa wakishindanishwa sana katika nyanja mbalimbali, lakini sisi Mchopas TV tutaangalia zaidi katika upande wa namba, takwimu, ili kupima nani amefanya vizuri zaidi mpaka sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ni Clatous Chota Chama, El Cambiador Duego. Hana umbo la kutisha, ana kimo cha wastani futi 5 na inchi 8. Amekuwa kama kirusi uwanjani akiathiri vibaya hali za timu nyingi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Yeye ana guu la adhabu kwa wengine. Huku ni Stephane Aziz Ki mwenye miguso ya huba, mwili ulioshonwa vizuri na misuli ya kisoka na kimo cha wastani, lakini huyu ana guu la dhahabu na otesa wapinzani. Hapa kwa takwimu na namba zao zitapambana kuangalia nani ni bora kuliko mwenzake katika ligi kuu soka Tanzania bara. Clatous Chota Chama amehusika moja kwa moja katika matukio hatari kwa wapinzani wake mara 21 katika mchezo wa kwanza mpaka mechi 25 mpaka hivi sasa, wakati Stephane Aziz Ki Super Jugador amehusika katika matukio 11 katika michezo 25 kiujumla, ambayo amecheza na ambayo hajacheza. Sisi tunaangalia michezo ambayo imechezwa mpaka sasa katika ligi kuu. Tuanze katika upishi wa bao, sehemu ambayo matarajio ya wengi hata kabla msimu haujaanza yalikuwa wanawatazama hapa. Hawa ni viungo washambuliaji, wote wanacheza karibu kabisa na goli na wana nafasi kubwa sana kupika na kufunga bao nyingi. Clatous Chota Chama ana asisti 14. Aziz Ki yeye ana asisti 3. Chama asisti zake zote 14 amezitoa kwa guu lake la kulia. Aziz Ki asisti zake zote 3 amezitoa kwa guu la kushoto. Clatous Chota Chama asisti zake 4 amezitoa ndani ya kisanduku, yani ndani ya boksi. Wakati Aziz Ki ameonekana yeye asisti zake alizotoa hizo 3, asisti moja tu ndo ameitoa ndani ya boksi. Chama ameonekana kwamba ni bora kupiga pasi za mwisho akiwa nje ya boksi, inawezekana kutokana na kasi ama ubunifu wake mkubwa na muono alionao. Chama ameweza kupiga asisti 10 nje ya kisanduku, Aziz Ki akipiga asisti 2 nje ya kisanduku. Chama ametoa asisti dhidi ya timu 9. Timu 9 zimeathirika na pasi za mwisho za Chama. Amepiga asisti 3 dhidi ya Geita Gold, amepiga asisti 1 dhidi ya Yanga, Ruvu Shooting 2, Polisi Tanzania 2, Coastal Union Mangush 1, KMC 1, Prisons 1, Mbeya City 1 na Singida Big Stars 2. Aziz Ki ametoa asisti dhidi ya timu 2 tu, Coastal Union na Kagera Sugar, katika hizo asisti zake 3. Sasa nani pia ni mfalme katika viwanja vya ugenini, haogopi kutengeneza bao ama katika michezo ya ugenini, maana kuna mechi nyingine za ugenini zinachezwa katika uwanja wa Mkapa, uwanja ambao pia nyumbani wa Simba na Yanga. Chama ametoa asisti 10 katika mechi ambazo Simba wako ugenini. Aziz Ki hajatoa asisti yoyote katika mechi ambayo Yanga wako ugenini. Chama ametoa asisti 4 katika mechi ambazo Simba wako nyumbani, wakati Aziz Ki ametoa asisti 3 katika mechi ambazo timu yake ya Yanga iko nyumbani. Ukiangalia kwa vipengele kwenye upande wa upishi, unaweza kusema mfalme ni Clatous Chota Chama ambaye amekuwa bora kuliko Aziz Ki katika upishi. Sasa hatujaishia hapo, tuangalie pia upande wa bao ambazo wamezifunga. Kwa upande wa Clatous Chota Chama, El Cambiador Duego, the game changer, na Super Jugador Stephane Aziz Ki. Clatous Chota Chama amefunga bao 3, Azizi Stefan Ki amefunga bao 8. Clatous Chama amefunga bao zote 3 kwa guu la kulia na Aziz Ki amefunga bao zote 8 kwa guu la kushoto. Unaweza kuona kila mmoja ana mguu wake. Chama mguu wa adhabu kwa wengine, Aziz Ki guu la dhahabu ambao anatesa wapinzani. Chama yeye hajafunga bao lolote nje ya boksi. Aziz Ki amefunga bao 6 nje ya boksi. Aziz Ki anadhihirisha ubora wake mkubwa wa mashuti kupiga mbali, na ndio ambayo imempa fursa kufunga bao nyingi kwenye free kick, lakini pia rebound, kuunganisha moja kwa moja, kitu ambacho Chama ameshindwa kukifanya. Chama amefunga bao 3 ndani ya boksi. Aziz Ki Amefunga bao 2 ndani ya boksi, zote ni penalty. Kwa unaweza kuona kwamba Aziz Ki ni mzuri kwenye mikwaju ya penalty, ndio ambao anampa bao za ndani ya boksi. Wakati Chama pia katika hizi bao tatu, bao lake la kwanza dhidi ya Geita dakika 82 alifunga kwa mkwaju wa penalty ndani ya boksi. Chama amefanikiwa kuzifunga timu mbili tu, Geita Gold kaifunga bao 2 na Coastal Union kaifunga bao 1. Wakati Aziz Ki amezifunga timu 5. Ameifunga Mtibwa Sugar, ameifunga Simba, ameifunga Azam, ameifunga Namungo, ameifunga Kagera Sugar bao 3. Chama amefunga bao 2 kati ya 3 katika viwanja vya ugenini, wakati Aziz Ki katika bao zake 8 amefunga ugenini bao 2 tu, wakati Chama akifunga bao 1 katika uwanja wa nyumbani na Aziz Ki akifunga bao 6 katika uwanja wa nyumbani. Katika kipengele hiki cha pili cha bao unaweza kuona Aziz Ki amekuwa mfalme mbele ya Chama kwa namna ambavyo amekuwa bora katika kuweza kutumia fursa ya uwezo wake kupiga mashuti ya mbali na kufunga bao 8 dhidi ya bao 3 za Chama. Lakini ukiangalia kiujumla kwenye idara ya kutengeneza na kufunga, basi Clatous Chota Chama anakuwa mfalme mbele ya Aziz Ki kwa sababu Chama ametengeneza bao 14 na amefunga bao 3, kwa hiyo kuhusika katika bao 17, wakati Aziz Ki amefunga bao 8 na kuweza kutengeneza bao 3 tu, kwa amekuwa mhusika kwenye bao 11, Chama akimzidi zaidi na kuwa mfalme katika idara hizi zote mbili. Lakini pia Chama amekuwa na matukio mengine, ndio maana nimesema namba yake imekuwa kubwa. Chama alimsababishia Abdallah Shaibu Ninja ajifunge katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Alipiga shuti kali ambayo Shaibu Ninja alikuwa tu ni kuliongezea utamu. Lakini pia Chama amesababisha faulo 2 za faida. Faulo dhidi ya Geita ambayo Agustino Okra alifunga dakika 35 katika mchezo wa kwanza, lakini pia faulo aliyechezewa dhidi ya Kagera Sugar, yeye Chama akapiga hiyo faulo na ikagonga mwamba, rebound yake Moses Phiri akaifungia bao Simba. Kwa hiyo kwa tathmini tu katika upande wa namba namba, Clatous Chota Chama El Cambiador Duego amemzidi Super Jugador Stephen Aziz Ki katika namba namba.